Bursary
Yes.
ndio kuna utofauti kidogo. Bursary kuna vitengo vimewekwa kisheria kwamba mpaka asilimia fulani unaweza kutumia pesa CDF kuiweka kwa bursary,
Hufai kupita hiyo threshold.
hiyo limit. Yes, lakini sasa tofauti kidogo kwa bursary, kila mbunge ana model yake ya jinsi atagawanya.
Okay.
Kila mbunge ana model yake.
Yes.
Mfano, mimi nikiwa mbunge, model yangu itakuwa tofauti na Bwire,
Sawa.
pesa ya mwananchi, lakini model yangu mimi itakuwa tofauti. Niulize, itakuwa tofauti vipi? Bursary ni tofauti na scholarship. Nirudie, bursary na scholarship ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Scholarship unaweza mpatia mtoto hata wa tajiri aende akasome Norway, merit.
On merit.
No, unanielewa?
Good.
Hiyo ni scholarship. Bursary ni affirmative fund, pesa iliyowekwa kwa makusudi kwenda kwa kitengo fulani cha watu ambao wana upungufu fulani katika kuraise karo. Ni affirmative fund, a deliberate fund, pesa ambayo inasema mtoto wa chini ili aweze kupata elimu amewekewa misingi fulani, naye awezeshwe kupata elimu. Sasa bursary ya Taveta ambayo tunasema ni flat rates, mbunge anafanya kwake, anafanya anaona ni kwa nia njema, kwa sababu hataki lawama kwamba ulimfavor huyu, huyu kamfavor, wacha niwapatie flat rate.
Sikumpa.
Concept nzuri, lakini inamuumiza maskini, inamuumiza maskini, sio malengo ya nini ya bursary.
Okay.
Bursary inamaanisha mfano tunajua anapata Taveta.
Yes.
Kabla nikuje hapa nilikuwa hapo Relax, natoa tu mfano pale nimetoka.
Yes. Yes.
Mtoto wa mheshimiwa ama mfanyabiashara Sainare anaweza akawa anasoma Maho o Sowene Secondary.
Yes.
Akisoma Sowene Secondary, apply asi apply, apewe shilingi 8,000
Flat rate yenye inatoka kila mtu.
kila mtu.
Equality.
Alafu sasa na mtoto wa Leba ako Sowene Primary mfano, naye apewe 8,000. Leba apige jua pale bodaboda ya 50 50, abahatike ya 100, jioni atafute kibaba, siku moja akose, siku ingine apate.
Atafuta.
Akienda Sowene akikuta yeye na mzee niliyotaja hapa ama mzee mwingine yote unaojua ama na education officer wa hapa ama boss wa KRA amue kuhamisha familia yake asome pale, hawa watu wakipewa shilingi 8,000 wote, kunaona kuna usawa.
Okay.
Kwa kizungu kuna tofauti ya neno equality na equity.
Very good.
Sasa bursary ni ya equity, equity si ya equality.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Equity kumaanisha mimi ambao napokea mfano mshahara wa 150,000 nafanya kwa kaunti, hata kama utachelewa, nafaa kuachia mtoto wa mama anagonga kokoto pale Lesesia alipiwe term mzima shuleni, na ikibidi mama akikosa fare ya kwenda afungue WhatsApp, mimi nimchangie mtoto wake apate fare ya kwenda, kwa sababu si qualify kupewa bursary wakati nina mshahara wa 800,000 na biashara vyangu hapa town.
Yes. Okay.
So ile pesa unapoisambaza ya bweni wa kila mtu, mzazi wa chini anaumia.
Asante. Kwa hivyo hapo una mtazamo tofauti.
Na mtazamo wangu tofauti, na ndio sababu kuna kamati ya bursary ya kuangalia uwezo wa watu, equity.
Labda nini kingine ambacho una mtazamo tofauti? Yes. Equity. Need.
Ukiambiwa umeweka flat rate, maskini ataumia.